Mwezi mtukufu wa Ramadhani kama huu, Mtume sallallahu alaihi wasallama anasema atakayemfuturisha ndugu yake aliyefunga ni ya sababu ya yeye kufutiwa madhambi yake. Kwa hiyo ni kheri kubwa, ukafuturisha umati wa watu 100 na zaidi, utapata ujira mkubwa sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tumehimizwa sana tuwafuturishe ndugu zetu Waislamu ili tupate thawabu za mwezi mtukufu wa Ramadhani kama huu. Nimshukuru ndugu yangu Ahmed Misanga kwa iftari ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Allah mjalie kila la kheri.
Amin, amin, amin.
Allah mwepushe na mabalaa.
Amin rabbil alamin.
Allah mwepushe na fitina.
Amin rabbil alamin.
Na jopo lake wote waliofuatana, basi Allah walipe kheri.
Amin rabbil alamin.
Ndugu zangu, nasema karibuni sana.
Jamii. Viongozi wetu wa dini wamekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba hatuvunji maadili ya Kitanzania, maadili ya kiungu. Manake kuna vitabu vya Mwenyezi Mungu vinaongelea maadili na pia vinaongelea kusaidiana katika jamii. Sisi katika jamii yetu hapa kuna maskini, yatima, wajane, kuna mayatima, wajane, kuna wasiojiweza, maskini wapo. Ndio maana mimi huwa nakuja kufuturu na watu wa kijijini hapa, watu wa chini kabisa. Namwambia Sheikh alike watu wa kijijini wote bila kubagua. Mimi siangalii, mimi naangalia ni yani nataka nifuturu na wale watu wa chini kabisa, maskini, yatima, wajane ambao wapo katika mji wetu huu, katika kijiji chetu hapa, ndio tunatakiwa kufuturu nao pamoja ili tukae tufarijiane jamani. Maanake sisi mlango wetu wa machifu, lakini machifu siku zote tunaambiwa sisi tu watangulizi, na viongozi wetu wa dini tunaomba sana muongelee swala la amani na upendo na mshikamano. Hasa tunapoelekea hizi swala za uchaguzi, mambo ni mengi sana. Tunaomba sana viongozi wa dini wawe mstari wa mbele kunadi amani katika vijiji vyetu, katika misikiti yetu, ili wanakijiji wawe watulivu, wawe na amani, watu wapendane kama kawaida.
Kutafuta amani, utamaduni wetu uendelee uwe pale pale. Pia nashukuru viongozi wa dini wote wawe misikitini wanaofundisha wanafunzi, wanatoa dua kwa wananchi wao ili tupate amani itawale na nchi yetu izidi kuendelea vizuri.